Mchezo. Ndio hivyo nakubali.
Hapana.
Leo ni tarehe 10 mwezi wa kwanza ambapo ndipo BAE GTCO inapozaliwa mwaka 2022. Sasa leo hii tumeona tuanze hapa. Ehe. Tuambie BAE GTCO ina faida gani au imekusupport kitu gani au umefanya nini katika jamii?
Aisee, BAE GTCO, namshukuru Mungu sana. Kwanza niweze kujitambulisha kwa jina langu, mimi naitwa Pastor au mtheolojia Mnevi Elini Katira. Namshukuru Mungu sana anayenitia nguvu na anayeniwezesha pia. Ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumwa, ni mtumwa ili niwatumikie wa mataifa. Sasa basi, BAE GTCO kupitia hili shirika au kampuni ya BAE GTCO nimemwona Mungu akinitoa viwango hivi kunipeleka viwango vingine. Moja, huduma pale napotumika Safina, shirika mdogo Majoe pale. Namshukuru Mungu sana, kanisa langu letu la Moravian Church tumeweza kusonga mbele, BAE GTCO imetuwezesha ili tuwafikie mataifa mbalimbali, jamii mbalimbali. Aisee, namshukuru Mungu sana sana sana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, kama neno la Mungu lilivyonena katika Injili ya Mathayo kuwa enendeni ulimwenguni pote mkawafanya wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina langu. I say Mungu ni mwaminifu, maana kupitia BAE GTCO tumehubiri, Waislamu wamemwamini Kristo kwamba Mwokozi wa maisha yao, jamii imemwamini Mungu, watu ambao walikuwa hawajui hata kanisa liko wapi. Kupitia BAE GTCO tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Safi sana, endelea na majukumu yako.
Aisee, hapa namshukuru Mungu aliyenibariki nyumbani kwangu. Sijaacha kulima bustani.